Alex, tafadhali naomba turudiane, mwenzio siwezi ishi bila wewe.
Chausiku, mimi na wewe si tulishamalizana? Sasa unataka nini tena kwangu?
Nakutaka wewe Alex, nimegundua nimefanya makosa kukuacha. Tafadhali naomba unisamehe, mahusiano yetu yarudi kama zamani.
Haiwezekani Chausiku, kwa sababu mimi sasa hivi niko kwenye mahusiano na mtu mwingine.
Hata kama una mtu mwingine, mi naomba unifanye hata spare tairi ili tu niwe na wewe.
Chausiku, naomba usipoteze muda wako kunishawishi, wakati unajua kabisa mimi siwezi kuwa na wapenzi wawili kwa wakati mmoja.
Sasa nifanye nini Alex ili ujue kuwa nataka kuwa na wewe?
Wala usijisumbue kufanya chochote. Cha msingi wewe tafuta tu mtu mwingine atakaye kufaa.
Alex, mimi niko tayari hata kukupa mshahara wangu wote ili turudiane tu.
We mama, siku hizi una saundi.
Sio saundi Alex, mimi niko tayari ili kukuonyesha kuwa niko serious. Chukua hii 500,000.
Tafadhali Chausiku, we baki tu na hela yako, maana hata nikiichukua siwezi kuwa tena mpenzi wako.
Hata kama hautakuwa tena mpenzi wangu, wewe chukua tu, mimi nimekupa tu kwa upendo.
Sawa, ngoja niichukue, lakini sitoitumia, ila nitatafuta mtu mwenye uhitaji nimpatie.
Wewe nenda kaitumia vyovyote unavyotaka, ila mimi furaha yangu ni kuona umeipokea, na pia naomba usisahau kufikiria kuhusu jambo langu nililokuambia.
Sawa.
Hivi kweli Chausiku umeamua kuachana na Alex?
Ndiyo, nimeachana naye, ila sasa hivi ananisumbua hatari.
Anakusumbua kivipi?
Si anataka turudiane, ila mimi nimemwambia siwezi kurudia matapishi, kwa hiyo akatafute mtu mwingine.
Jamani Chausiku, imekuwaje ukamwacha mkaka mstaarabu na anayejua kuhudumia kama yule?
Nilimchoka tu kwanza, tangu niingie naye kwenye mahusiano hajawahi kunihudumia kwa lolote. Sana sana yeye ndo alikuwa anatafuna hela zangu.
Kweli nimeamini Alex ananipenda.
Kwa nini unasema Alex anakupenda?
Mimi na yeye tumeingia penzini juzi tu, lakini jana usiku kanihonga 500,000.